Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, leo hii chaneli ya kupenda na kuletea historia ya Papa Yohane Paulo wa Pili na jaribio la kuuawa mnamo mwaka wa 1940. Msomaji wako ni mimi Petro wa Samson. Karibu. Papa Yohane Paulo wa Pili alifahamika kwa jina lake la kuzaliwa kama Karol Josef Wojtyla. Alizaliwa mnamo Mei 18 mwaka 1920 huko Wadowice nchini Poland, akiwa mtoto wa mwisho kati ya watoto watatu. Ingawa alizaliwa katika familia yenye upendo, maisha yake ya utotoni yalikuwa na mateso na huzuni kubwa. Dada yake mkubwa aliyeitwa Olga alikufa akiwa mchanga, na wakati Papa Yohane Paulo wa Pili alipofikisha umri wa miaka 12, mama yake Emilia alikufa kutokana na matatizo ya figo, na kaka yake mkubwa Edmundi alikufa kishujaa akiwahudumia wale waliopatwa na homa nyekundu. Papa Yohane Paulo wa Pili alikuwa chini ya uongozi wa upendo wa baba yake. Alikuwa kijana mahiri, mwanariadha, msomaji na mwigizaji mwenye kipawa cha maigizo. Mara moja kwenye hotuba zake alisikika akisema, "Baada ya kifo cha mama na baada ya kifo cha kaka yangu mkubwa, niliachwa peke yangu na baba yangu, mwanaume mwenye dini sana. Siku baada ya siku niliweza kuona jinsi alivyokuwa akiishi kwa ukali. Mfano wake ulikuwa kwa namna fulani kama seminari yangu ya kwanza, aina ya seminari ya nyumbani." Alisoma katika chuo kikuu cha Jagiellonia kilichopo Krakow mnamo mwaka wa 1938, ambapo alisoma lugha ya Kipoland, fasihi, ukumbi wa michezo na ushairi. Pia alikuwa katika utayarishaji wa maonyesho ya ndani, akianzisha ukumbi wa michezo wa Rhapsodic wa Krakow. Ilikuwa ni wakati huu ambapo alikutana na mshauri wake wa kiroho aliyefahamika kama Jan Tyranowski na akatambulishwa kwa fumbo la Wakarmeli la Mtakatifu Yohane wa Msalaba. Mkutano huu ulibadilisha sana mwenendo wa maisha yake, ukampeleka kwenye ukuhani. Walakini masomo yake yalikatizwa wakati Ujerumani ya Nazi ilipovamia Polandi mnamo mwaka wa 1939. Ili kubaki nchini, alilazimika kufanya kazi katika machimbo ya mawe pamoja na zamu za usiku katika kiwanda cha kemikali kilichojulikana kama Solvay. Wakati huu Papa Yohane Paulo wa Pili alipata msiba wa baba yake ambaye alikufa kwa mshtuko wa moyo mnamo Februari 18 mwaka 1941. Mwaka wa 1944 alinusurika kimuujiza kugongwa na lori la Wajerumani. Kwa haya yote anasimulia kukomaa kwa wito wake wa malezi ya utambulisho wake wa kipadri. Papa Yohane Paulo wa Pili alijiunga na seminari ya siri iliyoongozwa na Kardinali Sapieha na kutawazwa peke yake katika siku ya watakatifu wote mwaka wa 1946. Kisha alisafiri hadi Roma kuendelea na masomo yake ya udaktari. Aliporudi Poland, alifanywa kuwa mchungaji msaidizi wa parokia ya Niegowić ambako alianza kazi yake muhimu na vijana. Baada ya kufundisha katika chuo kikuu cha Jagiellonia kwa takribani miaka 5 na kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa maadili katika chuo kikuu cha Kikatoliki cha Lublin, aliwekwa wakfu kuwa askofu msaidizi wa Krakow tarehe 4 Julai mwaka 1958. Akawa askofu mdogo zaidi katika historia ya Poland. Miongoni mwa watu wa kwanza kusikia kuchaguliwa kwake ni vijana waliokuwa wameandamana naye katika safari nyingi za kupiga kambi na kupanda milima. Kipindi akiwa askofu, alihimiza upinzani wa kiroho na kitamaduni dhidi ya utawala komunisti wa Poland, akiwapa watu wa nchi yake tumaini licha ya ukandamizaji mkubwa. Alihudhuria mtaguso mkuu wa pili wa Vatikano kuanzia mwaka wa 1962, ambapo alitoa msaada muhimu wa hati za mwisho za mtaguso huo. Ufahamu wake na zawadi pia zilikuwa muhimu katika uundaji wa mwisho wa Humanae Vitae ambayo ilitangazwa na Papa Paulo wa Sita mwaka wa 1968. Punde baadaye alipandishwa cheo hadi chuo cha makardinali. Akiwa kardinali, alichaguliwa kuwa papa mnamo Oktoba 16 mwaka wa 1978 na kuchukua jina la Yohane Paulo wa Pili, akiwa mrisi wa 263 wa Mtume Petro. Mara moja Papa Yohane Paulo wa Pili alienda ulimwengu mzima akiwa na roho yenye nguvu na umishonari. Alianza safari 404 za kitume katika nchi 129 tofauti, kuanzia Magharibi, Mexico na Marekani kwa ajili ya Injili.
Upendo wake kwa vijana ulimfanya kuanzisha siku ya vijana duniani, ambapo ilivutia mamilioni ya vijana kutoka pande zote duniani. Wasiwasi wa Papa kuhusu ndoa na familia ulionekana wazi kwa kuanzishwa kwa mkutano wa familia ulimwenguni, katekesi ya Jumatano kuhusu upendo wa binadamu na kuanzishwa kwa taasisi ya kipapa ya mafunzo ya ndoa na familia ya Yohane Paulo wa Pili. Jaribio la mauaji. Mnamo Mei 13 mwaka wa 1981, Papa Yohane Paulo wa Pili alikuwa mwathiriwa wa jaribio la mauaji katika uwanja wa Mtakatifu Petro. Kwa kushtua ulimwengu, alionyesha upendo na msamaha wa ajabu alipomtembelea mshambuliaji wake alifahamika kwa jina la Al-Akka katika gereza la Rebibbia mwaka wa 1983. Baada ya kupona, Papa Yohane Paulo wa Pili aliendelea na kazi yake ya umishonari akikutana na mahujaji zaidi ya milioni 17 na laki sita kwa wakati huo. Urithi wa mafundisho ya Papa Yohane wa Pili ni mojawapo ya utajiri zaidi katika historia ya kanisa. Alililinda bila kuchoka amana ya imani na mapokeo ya kanisa kutokana na makosa, akiendeleza mafundisho ya kweli ya kitheolojia, maadili na kiroho. Papa Yohane Paulo wa Pili pia alikuwa mwandishi mahiri. Kati ya hati zake kuu ni hazina nyingi za kanisa. Maandishi yake yalijumuisha waraka 14, mawaidha 15 ya kitume, katiba 11 za kitume na barua 45 za kitume, pamoja na katekesi zilizotolewa katika hazira kuu, mihadhara na mahubiri aliyotoa wakati wa safari zake nyingi. Kwa msisitizo wake juu ya wito wa ulimwengu kwa utakatifu, aliwatangaza watu 1338 kuwa wenye heri na kuwatangaza watakatifu 482, zaidi ya mapapa wote katika miaka 500 iliyopita kwa pamoja. Katika kipindi chote cha upapa wake, Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili ameliongoza na kulitayarisha kanisa kuadhimisha Jubilei Kuu, maadhimisho ya huruma wa Mungu na msamaha wa dhambi yaliyoanza kufunguliwa na mlango mtakatifu wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro. Mahujaji milioni 8 walikuja Roma kusali katika mwaka wa 2000, kanisa na wanadamu wote walipoingia katika milenia ya tatu tangu kuzaliwa kwa Mkombozi. Wakati huu Papa Yohane Paulo wa Pili aliomba msamaha wa Mungu na msamaha wa wale waliojeruhiwa na dhambi za Wakristo katika kipindi cha milenia 2 zilizopita. Papa Yohane Paulo wa Pili alifaulu kuhimiza mazungumzo ya Wayahudi na kuzindua wakati wa uponyaji kati ya Wayahudi, Waislamu na wawakilishi wa dini nyingine. Mara kadhaa alitoa mwaliko kwa vikundi hivyo kushiriki katika mikutano ya ulimwengu pote kusali kwa ajili ya amani. Kwa mwaka wa ukombozi, mwaka wa Maria na mwaka wa Ekaristi, alijitolea kwa upiaji wa kiroho wa kanisa. Alikuwa na hakika kwamba kanisa litapata ujasiri na uburudisho hata mbele ya majaribu makubwa ya wanadamu katika karne iliyopita kwa kukaribia moyo wa Kristo katika Ekaristi. Siku za mwisho za uhai wake, akiwa anateseka kutokana na athari zenye kuzoofisha za ugonjwa wa Parkinson, matokeo ya majeraha, jaribio la kuuawa, kufanyiwa upasuaji mara nyingi na kupoteza sauti yake, Papa Yohane Paulo wa Pili alionyesha katika siku za mwisho fumbo la Bwana aliyesulubiwa. Huku mamia ya maelfu ya vijana wakiwa chini ya dirisha la ghorofa ya Papa wakikesha na mwanga wa mishumaa, wakati wa uchungu wa mwisho wa Papa Yohane Paulo wa Pili alinong'ona akijibu, "Nimekutafuta na umekuja kwangu, asante." Papa Yohane Paulo wa Pili alikufa wakati wa ibada ya kwanza ya huruma ya Mungu Jumapili Aprili 2 mwaka wa 2005. Mara baada ya kutamka maneno yake ya mwisho ya kusikika, "Niruhusu niende nyumbani kwa baba yangu." Zaidi ya mahujaji milioni 3 walisafiri hadi Roma kwa ajili ya kutoa heshima kwa Papa, wengine wakisimama kwenye foleni kwa zaidi ya saa 24 kusali kumshukuru baba yao mtakatifu. Tarehe 28 Aprili mwaka 2005, Papa Benedikti wa 16 alitangaza kwamba muda wa kawaida wa kusubiri wa miaka 5 kabla ya kuanza sababu za kutangazwa mwenye heri na kutawazwa kwa mtakatifu utaondolewa kwa ajili ya Papa Yohane Paulo wa Pili. Tarehe 1 Mei mwaka 2011, Papa Benedikti wa 16 alimtangaza Papa Yohane Paulo wa Pili kuwa mwenye heri, naye Papa Francis akamtangaza Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kuwa mtakatifu pamoja na Mtakatifu Yohane wa 23 tarehe 27 Aprili mwaka wa 2014. Hii ni Katoliki Moshi Online TV. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Kama bado hujajiunga nasi, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare katika chaneli yako pendwa ya Katoliki Moshi Online TV. Asante.